Kila jambo lina msimu, huja na kuondoka kiukweli. Mimi naitwa Simple the Boy. Hii hapa ni break na break inaingia sehemu tofauti sana. Matukio ni mengi. Na hii hapa ni saa 7 kamili ya mchana, jua la utosi. Washikaji wanapiga mtanange katikati ya jua la mchana kwenye mchanga wa beach. Hebu twende ukaone. Huu ndio uwanja wao ambao wanafanyia mazoezi. Unamuona pale namba 7 mgongoni CL7, yani kama Cristiano Ronaldo hivi. Huu ni mchezo wa mchangani na hawa jamaa kiukweli wanapiga mpira wao katikati ya jua la utosi kama nilivyokuambia, saa 7 kamili mchana, mchanga una moto kweli kweli. Mimi najaribu kuukanyaga. Aya! Bwana, kwanza hii experience mimi sijawahi kuitegemea. Mambo vipi mzee wangu?
Fresh kiongozi.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Mzuka zaidi. Bwana Kiduku, mambo vipi baba?
Baridi baridi.
Bwana fresh naje?
Ile ile.
Oya oya.
Naona umeukoga mchanga. Kwa hiyo hapa mtu akishinda anapiga na sarakasi kabisa.
Sana sana.
Ni hapa chochote kinachowezekana unafanya kwa furaha ya ushindi.
Yeah. Kinafanyika. Hii siri ya mafanikio ni nini? Kufanya mazoezi katikati ya jua kali kama hivi na nini? Mnategemea nini?
We love football, we love Soka Beach. Kwa hiyo sisi baada break ya lunch tunakuja hapa kwenye ufuko wa Escape One, tuna pass time kwa ajili ya mazoezi. Unajua mazoezi ni dawa, mazoezi yanaingiza kwa mwenye kutambua mazoezi.
Na kwa nini mazoezi isiwe kidogo jua limepoa katikati? Unajua huu ni mchanga unashika moto na jua ni kali kweli kweli.
Kutokana na ratiba, kwa sababu tuko katika ajira, kwa hiyo tupo ndani ya mkataba. Kwa hiyo tunaheshimu nafasi ya mwajiri na sisi waajiriwa kama nafasi tukipata tunatumia hapa Escape One.
Bwana Kiduku, umeonekana kung'aa sana uwanjani hapa.
Naam.
Ndo kila siku au ni leo tu kwa sababu nipo hapa?
Ya mi ni kila siku huwa nang'aa.
Au vipi?
Ndio kazi yangu na pia naipenda sana mpira, napenda sana mpira ila katika uhalisia halisi hatuna company ya kutuongoza sisi tupate aizuru hata kiongozi ambaye ananyanyua hii, maana hii ni timu kabisa. Ila uongozi hatuna.
Mmeshawahi kushiriki kwenye mechi mbili tatu hivi za mchangani?
Hapana, hata sio, hatujawahi hata siku moja. Kwa sababu kutokana na yani maana hatuna company. Yeah, hatuna company zaidi.
Bwana, njoo mzee wangu, njoo mzee wangu kidogo tupige story. Mambo vipi bwana?
Fresh mwanangu, kama kawa.
Kama kawa. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Juma Mwalimu.
Unacheza namba ngapi kwenye mechi ya mchangani?
Hapa mimi nacheza namba 8.
Namba 8. Hebu niambie una kitu gani cha kuiambia labda TFF au una kitu gani cha kuambia wanaoshiriki kwenye masuala ya soka kimtindo hivi?
Mimi napenda kuambia wadau wacheki vijana tuna vipaji. Waangalie na Uswahilini pia. Angalia jua saa ngapi sasa hivi? Saa 6. Lakini sisi tunapambana hapa. Lisaa letu limoja linatutosha. Tunapiga tizi, tuko fresh. Tuna vipaji hapa.
Sasa mechi nyingine zinaweza zikachezeka labda nchi ambazo zina baridi sana na nini na nini. Nyinyi mmejipangaje hivi? Na inasemekana kwamba Watanzania sometimes tunazidiwa na baridi uwanjani na tunafungwa.
Sisi tuko fresh, tuko fit.
Sio kama mmelizoea joto najua hivi.
Tuko fresh kabisa. Hamna, hatujazoea joto kwa sababu sisi saa 12 tu tunakimbia hapa tunaingia kazini. Si mazoezi ndo kawaida yetu kila siku. Baridi, joto, fresh tu.
Leo mmechelewa kidogo, ila tungeomba kama mnapata nafasi then kesho saa 6 kamili tutakuwa hapa ili mtuone vizuri zaidi, muwai ili muone mpira mwanzo unavyoanza na unavyoisha.
Muwai ili muone vipaji.
Kama nimekuja hivi tunafurahi kidogo, tunahisi tutakuwa na mafanikio kidogo, yani tunatupa faraja, nyinyi mlivyokuja tunapata faraja kidogo ambayo tunaisikia.
Tanzania Football Federation, mimi oni langu na wenzangu naomba wapush Soka Beach inasaidia. Tumeona timu ya taifa ya Soka Beach imeenda Misri, Cairo, imepambana. Kwa hiyo sisi tunaumia kwa matokeo yaliyotokea, lakini nachoomba TFF jicho liwe kali, watufuatilie, wapush Soka Beach. Tuna vipaji vya juu, tuko fiti, tunapambana katika mazingira yoyote. We love football, we love Soka Beach.
Bwana, wanaohusika na masuala ya mpira, michezo nazungumzia pia. Hao jamaa kiukweli wako fiti, wanapiga sana tizi. Yani wako fiti kwenye swala la mchangani. Wanakimbia utafikiri wanakimbia kwenye nyasi. Mimi nimeona hapa. So hata nyie hebu fikeni muangalie mnaweza kukuza vipi hiki kipaji ambacho kiko huku mchangani saa 7 ya mchana hii hapa. Mimi naitwa Simple, washikaji zangu Vunja Bei Fashion Store na Azizi International Barber Shop wanaendelea kunifanya na kuwa poa zaidi na kuwa na ng'aa na nini na nini, na nakutana na washikaji zangu hapa. Mimi naitwa Simple, kwenye break usikose.